Breez Online TV, the world comes to you.
Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, Kardinali Pietro Parolin, katibu mkuu wa Vatikani, tarehe 17 Oktoba 2020 amemweka wakfu Askofu Mkuu Giovanni Gaspari, balozi wa Vatikani nchini Angola, Sao Tome na Principe, katika ibada ya misa takatifu iliyoadhimishwa kwenye kanisa kuu la Mtakatifu Petro mjini Vatikani. Katika mahubiri yake, Kardinali Parolin amekazia zaidi kuhusu huduma kwa Mungu na jirani kama chemchemi ya furaha na matumaini, udhaifu wa binadamu, neema na baraka kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Maaskofu wanawekwa wakfu kwa ajili ya huduma kwa watu wa Mungu, wajibu na dhamana ya balozi wa Vatican kwa makanisa mahalia, pamoja na historia ya maisha na utume wa Askofu Mkuu Giovanni Gaspari. Kardinali Parolin anasema Kristo Yesu kabla ya mateso, kifo na ufufuko wake aliwaelezea mitume wake maana ya uongozi katika mchakato wa ujenzi wa ufalme wa Mungu hapa duniani. Kristo Yesu, neno wa Mungu aliyejinyenyekesha, akatwaa mwili na kuzaliwa kati ya binadamu, akawa mtumishi na mtii hata mauti ya msalaba, ni kielelezo cha hali ya juu kabisa cha huduma kwa Mungu na jirani, chemchemi ya furaha na matumaini kwa wafuasi wake. Kwa kufuata na kuiga mtindo wa maisha na utume wa Kristo Yesu, hata wafuasi wake nao wanaweza kujivika fadhila ya upendo na kutawala pamoja naye. Uongozi unapaswa kufahamika kuwa ni chombo cha huduma kwa ajili ya ustawi, maendeleo na mafao ya wengi, maskini na wale wote wanaosukumizwa pembezoni mwa jamii wakipewa kipaumbele cha kwanza. Kristo Yesu amekuwa ni mfano bora wa kuigwa katika masuala ya uongozi. Kwa bahati mbaya, baadhi ya watu wanaona kwamba uongozi ni kichaka cha kujineemesha na kujipatia utajiri wa chapchapu pamoja na kutukuzwa na watu. Kristo Yesu, kwa kutambua udhaifu, changamoto na matatizo wanayoweza wafuasi wake kukumbana nayo katika hija ya maisha yao, akawakirimia neema na baraka kwa ajili ya huduma kwa Mungu, kanisa na maskini. Alijifanya mnyonge ili kuwakirimia nguvu wafuasi wake, akateswa na kutundikwa msalabani ili kwa njia ya ngazi ya msalaba hata wafuasi wake waweze kukwaa kwenda mbinguni kwa Baba kwa kujisadaka bila kujibakiza, kama ilivyokuwa kwa Mtakatifu Inyasi wa Antiokia aliyesadaka maisha yake kwa ajili ya Kristo Yesu na kanisa lake. Maaskofu wanawekwa wakfu kwa ajili ya kuongoza, kufundisha na kuwatakatifuza watu wa Mungu. Kumbe wanapaswa kuyatangaza na kuyashuhudia maneno ya Kristo Yesu kama kielelezo cha imani tendaji, tayari kuwatumikia watu wa Mungu kwa unyenyekevu, ari na moyo mkuu. Watambue kwamba wameteuliwa kati ya watu na kuwekwa wakfu kwa ajili ya mambo ya Mwenyezi Mungu. Waskofu ni jina na kielelezo cha huduma kwa wote, lakini zaidi kwa maskini na wale wote wanaosukumizwa pembezoni mwa jamii. Daraja ya waskofu ni huduma ya upendo na umoja, kama anavyosema Mtakatifu Paulo wa Sita. Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, Askofu Mkuu Giovanni Gaspari, balozi wa Vatikani nchini Angola, Sao Tome na Principe, ameitwa na kutumwa kutekeleza dhamana na wajibu huu kwa niaba ya halifa wa Mtakatifu Petro kwa makanisa mahalia. Kumbe anapaswa kutimiza wajibu huu kwa moyo wa furaha, imani na matumaini, daima akiendelea kujiaminisha chini ya ulinzi na tunza Mwenyezi Mungu. Awe ni daraja kati ya kanisa mahalia na Baba Mtakatifu kwa kusimama kidete kulinda, kutunza na kudumisha utu, heshima, haki msingi za binadamu, ustawi na maendeleo ya wote. Balozi wa Vatican anapaswa kuwa ni chombo cha amani na ujenzi wa udugu wa kibinadamu unaoheshimu uhuru wa kuabudu pamoja na ujenzi wa jamii inayosimikwa katika sera na mikakati ya uchumi fungamani, usawa na haki kwa wote, kila mtu akipewa nafasi ya kuweza kupata utimilifu katika maisha yake. Kama mwakilishi wa kanisa, balozi wa Vatikani anapaswa kuwa ni shuhuda na chombo cha ujenzi wa amani kati ya mataifa kwa njia ya majadiliano yanayosimikwa katika ukweli na uwazi. Hii ni huduma inayoboreshwa kwa njia ya sakramenti za kanisa, neno la Mungu, kufunga na kusali. Askofu Mkuu Giovanni Gaspari, balozi wa Vatican nchini Angola, Sao Tome na Principe, alizaliwa tarehe 6 Juni 1963 jimbo kuu la Pescara nchini Italia. Baada ya masomo na majiundo yake ya kikasisi, tarehe 4 Julai 1987 akapewa daraja takatifu ya upadre. Jimbo kuu la Pescara likampatia nafasi ya kujiendeleza zaidi na masomo kiasi cha kujipatia shahada ya uzamivu katika sheria za kanisa na shahada ya uzamili katika maadili. Ilikuwa ni tarehe mosi Julai mwaka 2001 Askofu Mkuu Giovanni Gaspari alipojiunga na diplomasia ya kanisa na hatimaye akatumwa nchini Irani, Albania, Mexico, Lithuania na hatimaye kwenye sekretarieti kuu ya Vatikani. Tarehe 21 Septemba 2020 Baba Mtakatifu Francisco akamteua kuwa askofu mkuu na balozi wa Vatican nchini Angola, Sao Tome na Principe na kuwekwa wakfu tarehe 17 Oktoba 2020. Barani Afrika anatumwa kukoleza ari na moyo wa majadiliano ya kidini na kiekumene kwa ajili ya ustawi, maendeleo na mafao ya wengi. Kutoka studio za Radio Vatican ni mtoto wa mkulima, Padre Richard Mjigwa.
Twakuinulia mikono uko uliko juu, tazama wana wako.
Kupata habari mbalimbali zinazojiri kila kona ya dunia, tafadhali subscribe, like na ucomment. Breez Online TV.